Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Naam, baada ya wananchi kuadhibiwa kipigo cha mbwa koko huko mkoani Mbeya dhidi ya Ihefu FC kutokea huko mkoani Mbeya, na sasa wamekuja na hasira zao na kulipiza kisasi mbele ya Geita Gold, mchezo ambao umeweza kuchezekea huko CCM Mwanza huko. Hatimaye mchezo ambao ulichezeka saa 10 kamili jioni, hatimaye wananchi wakaibuka na ushindi wa nguvu wa magoli 3, wamelipa kisasi cha nguvu, na hii ni baada ya kuadhibiwa kichapo cha goli 2-1 na Ihefu kutokea huko mkoani Mbeya. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu nikusi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa tukopo siku ya leo ni kuhusiana na furaha kubwa iliyokuwa imepotea mbele ya wananchi Young African, mabingwa wa kihistoria, na hii ni baada ya kuadhibiwa na Ihefu FC kichapo cha goli 2-1 huko mkoani Mbeya. Hatimaye wananchi wamekuja kulipa kisasi katika timu ya Geita Gold kutokea huko mkoani Geita, mechi ambayo imeweza kuchezekea hapo Mwanza saa 10 kamili jioni. Hatimaye wananchi walikuwa na hasira ya kulipiza kisasi, hatimaye wakalipa kisasi mbele ya Geita Gold, lakini waliowakasirisha ni Ihefu FC, lakini wananchi wamelipa kisasi mbele ya Geita Gold na hatimaye wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa tena wa kibabe, ambapo tunaona Pacome Zouzoua alifunga goli la kibabe kabisa lililowatikisa mashabiki na kufurahia furaha iliyokuwa imepotea ndani yao hatimaye ikarejea. Lakini tukaona Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua mwamba huyu, furaha ya mashabiki wa Young African, ambapo na yeye alizitikisa nyavu za wachimba madini Geita Gold FC, alizitikisa nyavu akafunga goli la kibabe. Na mwingine tena ni Max Nzengeli, huyu mzee wa kunzengeli nzengeli wa ukizubatu anakuweka, lakini aliwazingelea nzingelea Ihefu FC akashindwa kuwafunga, lakini leo amezitikisa nyavu za Geita Gold, goli la kibabe kabisa ambalo lilirudisha furaha na tabasamu kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa klabu ya wananchi Young African. Walipoteza furaha kubwa baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu FC. Hawa ndo viboko wao, hawa ndo wababe wao, maana kila wanapocheza nao huambulia kuchapwa tu kipigo cha goli 2-1. Lakini leo Geita Gold na akumlazi, leo Young African ameshinda magoli 3 kabisa ya kibabe, tena akiwa ugenini. Maana hizi timu kubwa tukizungumzia Simba na Yanga huwa zikisafiri kwenda mikoani, mechi huwaga ngumu kweli kweli, lakini leo kwa wananchi ilikuwa ni kamseleleko tu, wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa, hawana wasiwasi. Lakini sasa wananchi licha ya kushinda magoli 3 mpaka sasa wananchi watakuwa na jumla ya magoli 15 ambayo wameweza kuyafunga, lakini wakiwa wameruhusu magoli 2 ambayo ndiyo haya waliofungwa na Ihefu FC. Lakini huku wekundu wa Msimbazi Simba wana jumla ya magoli 12, lakini pia wakiwa na alama zao, yani pointi zao 12. Lakini wananchi pia nao licha kwamba walikuwa na pointi 9, sasa hivi wameongeza pointi zingine, watakuwa nao na pointi 12. Kwa hiyo wamekuwa sawa na Simba Sport Club. Lakini tukumbuke wekundu wa Msimbazi Simba wana mechi kesho dhidi ya Singida Big Stars. Je, itakuwaje? Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, je, watashinda au watashindwa? Maana ikiwa nao watapoteza basi watakuwa sawa na wananchi Young African kama wao walivyopoteza. Lakini Simba hataki unyonge, anahitaji ubingwa katika msimu huu, na ndio maana wanapambana kufa na kupona, hata kama ni mkoani, wahakikishe wanaibuka na alama 3 za kibabe. Kwa hiyo Simba na Yanga mpaka sasa wapo sawa kipointi 12 12, wapo sawa katika pointi, lakini Simba na magoli jumla 12 ambayo ameweza kuyafunga na akiwa ameruhusu magoli 3. Lakini wananchi Young African wao wakiwa jumla na magoli 15 ambayo ameweza kuyafunga na wakiwa na alama zao 12 kibabe kabisa. Ngoja tuone ni nani msimu huu atapata ubingwa. Ngoja tuone michezo itabadilika au haitabadilika. Kwa Simba itabadilika au haitabadilika. Ngoja tuone itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu.
Kwetu rangu jina naitwa Official Samu, na unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.